Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Asante kwa neema hii ulionipa siku hii ya leo ya Jumapili ya pili ya mwezi wa 10 tarehe 9 mwaka wa 2022, katika jina la Yesu naenda malangoni, kila lango, yeyote aliyekaa kama lango la mimi kuingia kwenye eneo lolote, ninaomba leo Bwana, imeandikwa kulikuwa na vita malangoni walipoleta miungu ya kigeni. Ninaamuru kila mlango uliowekwa, mlango wa ajali, mlango wa hatari, mlango wa magonjwa, mlango wa balaa, mlango wa mikosi, katika jina la Yesu na ikabili milango katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kila vikwazo vilivyowekwa katika njia yangu kuendea mlango, mlango wa kazi, mlango wa biashara, mlango wa huduma, mlango wa vipawa, katika jina la Yesu leo navaa silaha za Mungu kwa damu ya Yesu. Leo navaa silaha za Mungu, navaa kinywa, navaa mikono, navaa miguu ya utayari kwa habari ya injili ya amani, katika jina la Yesu ninaitwaa silaha zote za Mungu hali nimesimama, ninasimama leo hali nimezitwaa silaha zote za Mungu, nashindana leo na kila mwanadamu aliyesimama kama lango kwenye maisha yangu, lango la mabaya, lango la mateso, lango la aibu, kwa damu ya Yesu. Inaandikwa kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 6 mstari wa kwanza, alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Kila Uzia ambaye amesimama kama lango amenizuia nisimuone Bwana kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye masomo yangu, kwa damu ya Yesu ninatoa upanga wa Roho, ninamwendea kila Herode wa maisha yangu.
Kwa damu ya Yesu, kila aliyeinua, kila aliyeinuliwa kwenye maisha yangu ili atende mabaya kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, ewe Herode uliyebauka kuwa lango, leo na kukabili kwa jina la Yesu. Imeandikwa, simameni hali mmevaa kweli kiunoni, hali mmevaa dirii ya haki kifuani, hali mmevaa chepeo wokovu, hali mmevaa mshipi kiunoni kwa damu ya Yesu, hali mmeshika upanga wa Roho. Na mimi saa hii katika ulimwengu wa roho, mimi ni lungu la silaha za Bwana za vita. Kila vita iliyoandaliwa kinyume na mimi, kila vita, maana imeandikwa, vita si yangu, vita ni ya Bwana. Nami leo nimesimama katika madhabahu hii ya Injili inayobadilisha, ni upate wokovu, wokovu kwenye biashara, wokovu kwenye kazi, wokovu kwenye huduma, wokovu kwa watoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, ondoeni likwazalo katika njia ya watu wangu. Leo ninaomba kwa ajili ya watu wa Mungu waliowekewa vikwazo ili wasije katika maisha yangu, maana imeandikwa, malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wapate kuja kuniletea urithi wa mataifa. Leo ninaamuru wale mataifa, wale watu wa Mungu mahala kote kote duniani walioandaliwa na Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, waliowekwa tayari, lakini kuna vikwazo vimewekwa mbele yao, hata wasione njia, washindwe kupita. Leo nasimama kwenye lile lango ambalo limefungwa, maana imeandikwa, nimepewa mlango wa kufaa sana na wanipingao ni wengi. Leo nasimama kinyume na kila anayenipinga, ninamshambulia, ninambomoa, ninamharibu. Kila anayenipinga nisipate tenda, kila anayenipinga nisipate mtaji, kila anayenipinga nisipate kazi, nisiwe na biashara ya kufanya. Leo na kuharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza sasa kumharibu kila anayekupinga katika jina la Yesu. Kila anayekupinga, kama umekwisha kumwandika kwenye hiyo karatasi yako, hebu anza kuomba sasa, ukiwa unatamka maneno katika kinywa chako. Mungu ameshashikilia ulimi wako, ameshashikilia kinywa chako, ameshashikilia akili yako. Hebu anza kutamka sasa, hebu anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Maombi yako yatamfanya Mungu aweze kuingilia kati. Maombi yako yatamfanya Mungu aweze kuja ulipo. Maombi yako yatamfanya Mungu akuokoe na mikono ya watesi. Maombi yako yatamfanya Mungu aweze kukutetea. Hebu anza kuomba sasa, kama vile kanisa ilipoomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, naye Mungu akamtuma malaika wake akamfuata Petro mpaka gerezani, akamtoa gerezani, na lango la mji la chuma likawafungukia, wakatoka nje. Leo naamuru kuanzia sasa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa maombi ya watakatifu. Eramashetere eramandere eramandere baba baba, katika jina la Yesu, kwa maombi ya watakatifu, katika jina la Yesu wanaomba mchana huo leo katika madhabahu hii ya Injili inayobadilisha. Baba, ninaomba ya manukato na harufu nzuri mbele zako katika jina la Yesu, maana kwa maombi haya utawaokoa, kwa maombi haya utawafungua, kwa maombi haya utawaokoa na mkono wa Herode, kwa maombi haya utawaokoa na mkono wa adui yao katika jina la Yesu. Adui zetu wamezunguka kama mchanga wa baharini. Adui zetu wamekuja kutokea mashariki, adui zetu wamekuja kutokea magharibi, adui zetu wamekuja kutokea kusini, adui zetu wamekuja kutokea kaskazini. Wamekuja lakini si kwa wema, wamekuja kwa ubaya, wamekuja kwa hila, wamekuja na mpango wa mauti, wamekuja na mpango wa uharibifu katika jina la Yesu. Nami Baba nasimama kama kuhani wa zamu wa mahali hapa, nikiomba kwa ajili ya watu wako, watu wako uliowaita kwa jina lako, waliotengenezwa na wewe, maana ni kazi ya mikono yako. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, naondoa vikwazo vilivyokaa mbele yao katika jina la Yesu. Naondoa vikwazo, kikwazo mwanadamu aliyekaa mbele yake, kikwazo mwanadamu, Tabia, kikwazo, tabia iliyokaa mbele yake kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba saa hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mahali hapa na mchana wa leo, maombi yangu yakawe manukato mbele zako, yakawe harufu nzuri mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Njia panda, ninatembea katika njia panda, mahala kwingi, mahala pote walipokaa tesi, walipokaa watesi, watesi wa huduma, watesi wa kazi, watesi wa ndoa, watesi wa huyu mama, watesi wa huyu baba anayepitia changamoto na mateso mbalimbali yaliyoletwa na wanadamu. Leo naomba Bwana katika jina la Yesu, maana umetamka kwa neno lako, na wewe sio mtu hata useme uongo, wala si mwanadamu hata ujute ya kwamba umefungua mlango. Oh, umeweka mlango ulio wazi mbele yetu. Lakini watupingao ni wengi, watupingao ni wengi, waliokuja kutoka mashariki ili kutupinga ni wengi. Rekapasheteriaba ramamama eriabashatarababa eramantorobo eramamasheteriababa eriamashatata, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo ekapashata. Hebu anza kuomba sasa, anza kuomba, usichoke, maana ni saa yako hii, ni majira yako haya, katika jina la Yesu Kristo. Rekapayerere eramasheteria mama eriamashatatata rekapashataraba erokopoyamandereketeriaba erakapayanenamakapayaBaba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, umesema Bwana kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 59 na mstari wa 14, twekeni, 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 rikapasheterie erababasheteria mama eramasheteria mama, ondoeni likwazalo katika njia ya watu wangu. Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, kama katika ulimwengu wa roho ninapaza sauti yangu juu ya mapito ya watu wako. Rekapashetere, kuna watu wako mapito yao yamezuiliwa, watu wako mapito yao yamekwamishwa, watu wako mapito yao yamewekewa vikwazo, watu wako mapito yao yamekuwa na changamoto. Kuna likwazalo limekaa katika njia ya uchumi, kuna kwazo likwazalo limekaa katika njia ya huduma, kuna kwazo likwazalo limekaa katika njia ya mafanikio, na ninaondoa kwa jina la Yesu, kama vile Yohana Mbatizaji alipopita mbele ya Yesu akatengeneza njia ya Yesu, kila palipopindika akapanyoosha, kila palipoparuza akapasawazisha, kila bonde akalishusha, na kila kilima akakijaza. Na mibaya katika jina la Yesu, natembea katika ulimwengu wa roho, rekapashetere rikapayerere, ninaondoa vikwazo, naondoa kila likwazalo katika ulimwengu wa roho, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, mapito yake, naamuru kuanzia sasa, kila pepo aliyekaa, mwanadamu aliyekaa, mfalme aliyekaa, jaji aliyekaa, mkuu aliyekaa, mfanyabiashara aliyekaa, mwenye nguvu aliyekaa, kuzuia na kukabili safari ya mtu huyu, maisha ya mtu huyu, huduma ya mtu huyu, kazi ya mtu huyu, katika jina la Yesu namfuta na kumwondosha, ninamfuta na kumwondosha, naachia hukumu juu yake, hukumu ya haki, naachia hukumu juu yake, hukumu ya haki, hukumu ya haki, maana Bwana wewe ndiye hukumu kwa haki, hukumu katikati yangu na yake tukakataye, hukumu katikati yangu na ya mtesi wangu, hukumu Bwana katika jina la Yesu, kama ulivyohukumu katikati ya Herode na Petro baada ya kanisa kuomba, Bwana ukaachilia haki yako, na ndipo Petro akatolewa gerezani akaokolewa katika jina la Yesu. Leo Bwana yuko Petro amefungwa gerezani, yuko Petro hajitambui, yuko Petro hawezi, yuko Petro hajui cha kufanya, amefungwa gerezani, amewekewa walinzi, amewekewa vikwazo, amewekewa vizuizi. Baba, naomba katika jina la Yesu kwa ajili ya Petro wa mahali hapa, kwa ajili ya Petro wa nyakati hizi, kwa ajili ya Petro wa mwezi wa 10, mwezi wa 10, malango yakafunguke, malango ya baraka, malango ya ushindi, malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya kiuchumi, malango ya huduma, malango yakafunguke, lango la baraka, lango la ushindi. Leo nafanya vita katika malango, napiga adui waliokaa malangoni, na waangusha maadui waliokaa malangoni, na wateka nyara kwa damu ya Yesu, na wateka nyara kwa damu ya Yesu, na wateka nyara kwa damu ya Yesu, na wateka nyara waliokaa kupinga kazi ya Bwana isifanyike, waliokaa kuzuia mapenzi ya Bwana yasitimie, waliokaa kuzuia maono ya mahali hapa yasitawi katika jina la Yesu. Leo nampinga kila hila, Kusudi la uovu ndani ya watu lililokaa kuinua vita, kuinua vita, vita ya maneno, vita ya kitabia. Leo nashambulia, nashambulia kwa damu ya Yesu. Rikapasheteria rikapasheteria mama eria mandora makapa erakapasheteria mama erakapayana mama erikapaya mama mama, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, ekapasheteria makapa eria mandoro makaparaba na kama tauta na kataba kapayekepe remando makapayerere erikapashatata, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hata kufa. Imeandikwa, neno la Mungu jepesi kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Imeandikwa, twaeni upanga wa Roho ambao neno la Bwana. Leo natoa upanga wa Roho na kwenda kaparaba, na waendea mpaka walipo, na wafuata mpaka walipo kwenye vihenge vyao, na wafuata mpaka walipo kwenye matio yao, na wafuata mpaka walipo kwenye vikosi vyao, na wafuata mpaka walipo katika jina la Yesu. Kama vile Daudi alivyokuja serikali, akaikuta serikali imechoma moto, na ndipo alipochukua watu wake na silaha zake akajifunga akawafuata. Leo nawafuata, leo nawafuata, leo nawafuata wanaokula na kusherehekea kwa ajili ya nyota yangu, kwa ajili ya akili yangu, kwa ajili ya mafanikio yangu, wakakaa na kufurahi zawadi katika jina la Yesu. Naangusha mate, naangusha umande, naangusha silaha juu yao, silaha za maangamizi, waangamizwe, wasambaratike, waharibike, waondolewe, wafutwe mahala pao. Naliondoa kumbukumbu lao, nalifuta kumbukumbu lao, mahali pao pasijulikane, maana imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka na malaika zake nao wakapigana, nao hawakushinda, na mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Na ninawaendea waliofanya vita nami, nawaendea katika jina la Yesu. Napanga vita, napanga vita malangoni, mahala pao pakaondolewe, mahala pao pakafutwe, mahala pao pasionekane tena, sauti yao isisikike, sauti ya kusagia ngano, sauti ya mwanamke asagaye kwa jiwe kubwa isisikike tena katika jina la Yesu. Isisikike tena sauti ya kilio, isisikike tena sauti ya mashutumu, isisikike tena sauti ya kilio, sauti ya adui zangu naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rekapashatata herakapasheteriaba periamandoma kapayaba herokopoyamasheteriamama, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo, kila adui aliyekuja malangoni katika jina la Yesu, akaleta na silaha zake, akaleta na magari yake, akaleta na farasi zake, akaleta na majeshi yake, leo nayafukuza na kuondoa kama mchanga baharini katika jina la Yesu Kristo. Adui aliyekuja akaweka kambi yake malangoni, na msukuma kuanzia sasa, akaweka walinzi wake malangoni, na msukuma kuanzia sasa. Lango la ufahamu leo nalikomboa, lango la akili leo nalikomboa, lango la uzao leo nalikomboa, lango la elimu leo nalikomboa, lango la huduma leo nalikomboa katika jina la Yesu. Na wasukumia mbali, na ajili ya mto wenye kugharikisha, na ajili ya mto wenye kugharikisha, na ajili ya mto wenye kugharikisha, na ajili ya mto wenye kugharikisha. Ninagharikisha adui zote, farasi na mpanda farasi, Bwana amewatosha baharini, farasi na mpanda farasi, Bwana amewatosha baharini. Leo nawatosha baharini, leo nawatosha baharini. Farao na farasi zake, Farao na majeshi yake, Farao na wakuu wake, Farao na uharibifu wake, namtosha baharini, namtosha baharini, namtosha baharini, namtosha baharini katika jina la Yesu. Farasi na mpanda farasi, Bwana amewatosha baharini, amewatosha baharini. Hawapo tena, hawapo tena, hawana nguvu tena, hawana uwezo tena. Natangaza mauti juu ya nyumba za wabaya wangu, natangaza kilio, msiba usiondoke kwao katika jina la Yesu. Kuwe na msiba mbele ya nyumba ya ndugu zangu, kuwe na msiba kwenye malango ya adui zangu, kuwe na msiba, kuwe na msiba, kuwe na msiba, kuwe na msiba, kama vile kwenye nyumba ya Farao kulikuwa na msiba, kama vile kwenye nyumba ya waziri mkuu wake kulikuwa na msiba.
Vile kwa nyumba ya wakuu wake kulikuwa na msiba. Hebu tangaza msiba kwenye nyumba ya jirani zako, kila aliyeinuka, kila Farao wa maisha yako aliyekuzuia usiende kwenye baraka zako, aliyekuzuia usiende kumtumikia Bwana, tangaza msiba, tangaza msiba, tangaza msiba, tangaza msiba, tangaza msiba. Erakapashata, natangaza msiba, natangaza msiba kama vile Joshua, kama vile Musa, kama vile Aroni, kama vile Miriam, kama vile kabila 12 za wana wa Yakobo, kama vile za watu wana Israeli walipotoka Misri wakaacha msiba kwenye nyumba za watu wa Misri, kwenye nyumba ya Farao. Leo naacha msiba, leo naacha msiba, natangaza msiba, natangaza msiba kwa kila anayenizuia, natangaza msiba kwa kila anayenipinga, natangaza msiba kwa kila yeyote asiyependa niende, asiyependa nisanue, asiyependa nisitawi. Natangaza msiba, natangaza msiba, natangaza msiba, natangaza msiba, msiba akupakapa ekapasheteria apotelewe na kitu cha thamani, aondokewe mikononi mwake na kitu cha maana alichokitegemea, alichokitumainia, katika jina la Yesu. Natangaza msiba, natangaza msiba Misri, natangaza msiba kwenye nyumba ya Potifa, natangaza msiba kwenye nyumba ya Farao, natangaza msiba, natangaza msiba kwenye nyumba ya Herode, natangaza msiba rikapashete, natangaza msiba. Hebu tangaza msiba kwenye nyumba ya Farao, tangaza msiba kwenye nyumba ya Herode, tangaza msiba kwenye nyumba zao. Erakapashata erakapayerere rekapayeremando mama rekapo ya masheteria mama mama rikapa ya mandona makapa. Matanga yawepo kwao, wewe na matanga, na asipatikane mtu wa kuwasaidia, asipatikane mtu wa kuwatetea, asipatikane mtu wa kulia naye, asipatikane mtu wa kumshirikisha, asipatikane mtu wa kumfariji, asipatikane mtu wa kumtia moyo, asipatikane mtu wa kumpa kipande cha mkate, asipatikane mtu wa kumshika mkono, asipatikane mtu, asipatikane mtu wa kumwongoza njia, asipatikane mtu wa kumfunga viuno vyake, asipatikane mtu, asipatikane mtu, asipatikane mtu duniani, mbinguni wala kuzimu, asipatikane mtu. Rekapasheteria mama, natangaza msiba, natangaza msiba kwa yeyote anayechukia maono ya injili inayobadilisha. Natangaza msiba rekapasheteriaba kwa mtu yeyote aliyesimama mbele ya safari ya wana wa injili inayobadilisha. Natangaza msiba kwa mtu yeyote aliye kikwazo, aliyepingamizi, akiwa anajua nini ambacho anafanya, ila ameamini na ameamua kuungana adui, ameamua kuungana adui malangoni, ameamua kuungana adui malangoni. Natangaza msiba, msiba katika nyumba yake, afiwe na mwanae mkubwa, afiwe na mwanae mdogo, katika jina la Yesu. Afiwe na vitu vya thamani, uhai usiwepo, asijenge akainuka, kila afanyacho kisifanikiwe. Akijenga watu wabomoe, akisimamisha watu waangushe, akikusanya watu watawanye. Rekapayelelelele eriamasheteria mama mama eramasheteria mama mama, akishona watu wachane, akiita watu wapige kelele, akose utulivu, akose kumsikia, akose kumpa kipande cha mkate, akose mtu wa kumwongoza njia, akose mtu wa kumshauri, akose mtu wa kumbeba, akose mtu wa kumpeleka.
Wa roho, natangaza kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza, wale wanaoinuka kumsaidia leo namtenga nao, namtenga nao walioinuka kumsaidia kwa fedha, kwa nguvu, kwa elimu, kwa maarifa, ninamtenga nao. Awe mkiwa, awe mkiwa, awe mkiwa, awe mkiwa, awe mkiwa. Alitafute jua asilione, atafute mlango wa kutokea asiupate, aitafute njia ya kutokea asiipate. Rekapayerererere. Maana imeandikwa, nitakawafungia dhambi wamefungiwa dhambi, nitakawafungulia dhambi watakuwa wamefunguliwa dhambi. Na ninaamuru dhambi yake ikumbukwe daima, dhambi yake isifutike, dhambi yake isifutike, dhambi yake ikumbuke kizazi baada ya kizazi, katika jina la Yesu. Kumbukumbu lake la mabaya lisifutike. Rekapayererere eriamasheteriamandana mama mama erikapayamandona makapa periamasheteriamandona mama oh yarakapayeremeno erakapayamandona mokoposhiteria mama mama erakapayamandona mokopoyamasheteria mama yarakapayamandona